Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Cha kwanza napongeza jeshi la polisi mkoa wa Tanga. Hiyo ni jambo kubwa sana kwa sababu naona ajali ni kubwa. Mkoa wa Tanga na wilaya ya Handeni, hasa ile kitengo cha usalama barabarani kupitia kwa Solomon Mwangamilo ambao wamefanya kazi kubwa sana. Lakini cha pili ni kwamba naendelea kutoa onyo kwa maelekezo kwa wananchi wetu wilaya ya Handeni. Sisi kama serikali tutaendelea kufika mapema kwenye ajali hizi kuhakikisha kwamba usalama wetu wananchi unakuwa uko sawa sawa. Cha pili ni kwamba viongozi wote wa vijiji na kata popote pale walipo katika barabara yetu hii Handeni, kuanzia Manga, Mkata, Kabuku, Segera mpaka kule maili 1, maili 10 kama unaelekea Korogwe na mpaka kule Hale, unapoelekea Hale pale Korogwe, ni kwamba viongozi wetu wa vijiji na mitaa, yani wenye viti wa vijiji, wanaji wa vijiji, kata na afisa tarafa, kuhakikisha kwamba inapotokea ajali wafike mapema iwezekanavyo kule, na sisi tuendelea kuja. Lengo nini? Tumegundua kwamba wananchi wetu bado wanakwenda kwenye maeneo haya ambayo magari haya yenye nishati hizi yanamwagika na ni hatari sana. Hata hii wamekuja katika maeneo hayo. Kwa hiyo kama tusingewahi lingetokea tatizo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wetu wa vijiji wanawafahamu vijana wao ili waweze kufika mapema, viongozi wa vijiji na kata, kwa sababu wanawafahamu, na sisi tutarekodi mtu yoyote ambaye atakuwa chanzo cha kusababisha wenzake kupata ajali hii, yani kuungua kwa moto kwa sababu ya uroho wa vitu vya haraka haraka. Maisha hayana njia fupi, hakuna shortcut. Kwa hiyo viongozi wasimamie, na sisi wale ambao watakuwa ni sababu tutawakamata kuwapeleka vyombo vya sheria. Narejea tena, magari yataanguka, yanaweza kanunuliwa kuwa mapya, lakini binadamu akifa hakuna mbadala.
Leo majira ya saa 11:30 mpaka 12 kasoro imetokea tatizo la ajali ya gari la mafuta ile ambalo mnaliona hapa, limepata taflani ya kupinduka likiwa na shehena ya mafuta. Gari ilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Moshi. Lakini ilipofika eneo hili, dereva alijaribu kukwepa mtu ambaye tayari kwa ameshagongwa yuko katikati ya barabara, lakini katika kukwepa gari hili trailer ikapoteza uelekeo, ikakatika kutoka kwenye maungio na kupinduka ikiwa ina shehena ya diesel. Lakini tulipata taarifa mapema. Sisi kama jeshi la polisi tulifika kwenye eneo mapema kufuatia historia ambayo imejitokeza kwa nyuma kuhusiana na magari ya mafuta, ili kuweza kuja kuimarisha ulinzi, na hilo tumefanikiwa kiasi kwamba kama hali mnavyoona ulinzi umeimarishwa kwa kiwango kikubwa na udhibiti nao pia ni mkubwa sana, ili kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kujitokeza na kuhatarisha usalama wa watu katika eneo hili. Niseme tu kwamba usalama ni mzuri, tumedhibiti kwa kiwango kikubwa sana na eneo ni salama na itaendelea kwa salama. Hakuna madhara yoyote yaliyojitokeza kwa mtu yoyote ama watu waliokuwa kwa ndani ya magari hayo, kwa maana aliyokuwa akiendesha gari. Walijitokeza watu vijana wachache walijitokeza, lakini nasema kwa sababu tu ya sisi kufika mapema kudhibiti eneo hili kwa kushirikiana na uongozi wa serikali kwenye ngazi ya kijiji, ndipo umeona kwamba ni salama, hakuna hata tone la mafuta ambalo limechotwa na vijana wale baada ya sisi kufika. Kwa hiyo walikimbia kwa kuona jinsi, kwa sababu tuliwaeleza kwamba tutawakamata na tutawashughulikia kweli kweli na wataozea jela kwa vitendo ambavyo wanataka kuvifanya. Lakini bahati nzuri walikuwa ni watiifu, wakaondoka na wakatuacha sisi tukiendelea na shughuli zetu za kudhibiti eneo na kulifanya liwe salama zaidi kama jinsi ambavyo mnaona sasa hivi. Sasa niseme tu kwamba hata tone la mafuta hata moja halijaibiwa zaidi ya mafuta ambayo yamemwagika kwenda chini. Hakuna kijana yote au mtu yote ambaye amejitokeza. Lakini nadhani wamejifunza kutokana na historia ambayo imejitokeza nyuma. Hilo ni nishukuru sana, lakini kubwa zaidi ni shukuru uongozi wa serikali za kijiji. Wamekuwa wako karibu sana na sisi jeshi la polisi kwa ajili ya kudhibiti eneo hili na kuhakikisha kwamba eneo lote hili linakuwa salama kwa watu wote na mali zote ziko salama.